Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambao tumefika katika viwanja hivi, lengo na kusudio kubwa ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na miongoni mwa dawa tuliyoifanya jana, mashallah, kuna huyu ndugu yetu alikuwako na akasikiza. Leo tumefika tu kwa kiwanja, katuambia anataka kutamka shahada awe Muislamu. Hebu niambie majina, wanakuita nani?
Mi naitwa Bernard Oluoch.
Bernard Oluoch. Nang'omera?
Ber.
Angima.
Ngima.
Ingima. Asante sana. Uko tayari kuwa Muislamu?
Nipo tayari.
Asante sana. Aya, nyanyua kidole namna hivi. Hii tunaita kidole ya shahada. Utarudia maneno nyuma yangu, unakuwa Muislamu. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa
isipokuwa
Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo maneno machache usakuwa Muislamu. Yaani Uislamu hakuna uzito. Weka kidole chini sasa. Hayo maneno machache usakuwa Muislamu. Inaitwa shahada. Yaani kwanza ndio uwe Muislamu ni shahada, ya pili ni sala, na sala ndio tunaenda kukufunza, lazima ufunze ndio uweze kuendelea na kumwabudu Mola wako, sawa eh? Umesema walikuwa wanakuita
Bernard Oluoch.
Bernard. Sasa jina ambalo tutabadilisha ni hii Bernard. Tunakupa jina nzuri ambao utakuwa tukikuita tunajua ndugu yetu Muislamu. Kuna majina mazuri mazuri katika Uislamu. Kuna jina Muhammad, sawa eh? Kuna jina Isa, kuna jina Yusuf, kuna jina Yahya, kuna jina Zakaria, unaona? Kuna jina Suleimani, kuna jina Daud, unaona? Kuna jina Idris, unaona? Kuna jina Ismaili, kuna jina Isaka, kuna jina Yakub, unaona? Kuna jina Zakaria, unaona? Yaani majina mazuri mazuri katika Uislamu. Kuna Bilal, kuna Omar, kuna Abubakar, unaona? Ungependa jina gani katika Uislamu ambao ulikuwa unaona mimi nikisilimu hii nitachukua?
Isa.
Isa, mashallah. So karibu sana, umechukua jina ya Yesu na ndio huwa tunachukua hiyo jina kwa sababu tunampenda. Utakuwa ukiitwa Isa, ile ya nyumbani Oluoch.
Oluoch.
Isa Oluoch. Sasa kilichobaki tutazungumza ndio tuweze kuconnect pale madarasa huo unasoma, kwa sababu hapa Kware na hapa Mukuru kwa Reuben ni karibu, unaona eh? So huo unaweza kusoma ndio uweze kujua Mola wako na uweze kumwabudu. So usiwe na hofu ikitokea challenge, haikosangi challenge hapa na pale, lakini uwe na istikama na msimamo, Allah naye anafungua mambo. So karibu sana katika Uislamu, sawa eh? Karibu sana.
Media itaanza.
Mimi wananiita Salim
Mi wananiita Samuel.
Samueli. Asante sana Samueli. Aha, injika swali tulisikie. Lakini mimi Muislamu, wewe?
Mi Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Injika swali nilisikie.
Swali langu ni nasikia Muhammad alioa msichana wa miaka 9.
Naam.
Sasa swali langu ilikuwa kweli msichana wa miaka 9 hata kwa leo hiyo ni msichana mzuri wa kuozwa?
Kwa leo inawezekana ukaoa, lakini inategemea ma area ambayo yule msichana amezaliwa. Unajua kila sehemu kuna namna ya watu kukua. Alafu ile karne ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ile ambayo si tuko, kuna difference sana. Unapata vizuri eh? Kama Kenya tunaoa, yani Kenya Sheria ambayo iliyowekwa sio kuoa, kwa sababu ni sheria ya watu wamekaa chini. Au tuache kwenda kwa sheria za kidunia, kwa sababu ile sheria imewekwa na serikali ya Kenya, wamesema 18 years ndio mtu ako mtu mzima, lakini ukienda UK wameweka 16 years. Unanipata vizuri eh? Kuna sehemu zingine utaenda wameweka ile wanataka. Lakini je, kwa Biblia inasema mtu aolewe na miaka ngapi? Hebu turudi kwa Biblia au kwa Ukristo. Mmefunzwa mtu anafaa kuolewa na miaka ngapi? Ukristo inasemaje? Maanake hapa kwa kijiji tuna wasichana wa miaka 10 wako na watoto wamezaa tayari. Sisi tunaishi hapa kwa kijiji tunajua kwa sheria gani?
Lakini si kwa sheria. Kwa sheria ya nchi hawafai.
Sasa sheria ya nchi, unafuata sheria ya nchi ama unafuata sheria ya Biblia?
Wacha tusikie ya Biblia.
Sasa ndio nauliza, ya Biblia inasema uoe mwanamke aolewe akiwa na miaka ngapi?
Nifahamishe hiyo, sijui.
Sasa unaona kumbe Biblia yenyewe haijieleza. Sisi tunaelezwa wakati mwanamke ameanza kuona siku zake, amekuwa yuko tayari, anaweza akaolewa. Siku zake ameanza kuona, na wasichana wengi wanaanza na hizo miaka 10, 11, 12, inategemea na huku. Unajua upande ya Saudi Arabia na chakula wanazotumia na nini, zama hizo wakiwa miaka 9 walikuwa ni watu wazima. Wanaona siku zao, wamekuwa ni watu wakubwa. So inategemea mazingira katika sehemu ambazo unaishi. So yeye kaoa, kapewa na wazazi, ahlan wa sahlan, mke wake. Sasa sijaona tatizo, manake Biblia haijapeana age ya kuoa. Lao ingepeana na tuangalie na Qur'ani age imesema ni ngapi, tungeona mtume imekuwa hivi na hivi, lakini hakuna. Naona sisi tumeelezwa vizuri, wakati msichana ameanza kuona siku zake, maana yake ako tayari, mwili wake anaweza conceive. Na nipata vizuri, kwa sababu ile nini inakuanga ni mayai imekuwa imekamilika, kama umepitia biology kidogo, ndio hivyo.
Shaipitia hiyo. Sasa swali langu ni hili.
Injika hiyo swali.
Bado tukiwa hapo tu. Sasa kama uko na msichana na ameshafika hiyo miaka ya kupata hedhi, utafuata sheria ya Korani ama ya nchi?
Unajua sasa saa hii katika nchi ya Kenya, wewe ukifuata sheria kama ya Mwenyezi Mungu, nchi nao wanakudhulumu, watakushika wakupeleke kotini, unaona. So sisi tunakaliwa na hizi sheria ambazo wanadamu wametuwekea, ambao ni ngumu, ni minyororo wametuwekea. Saa hii sasa huwezi mueleza enda uolewe wala nini, na ndio unaona hii sheria pia kuna mahali zinaenda zinaharibu. Saa hii zinasema my dress my choice, yani mwanamke anaweza vaa anavyotaka, huwezi mwambie hii ni makosa, unaona. Labda tu mfunze kihekima, kwa sababu anakuambia sheria nchi inanisimamia, naweza vaa uchi, ambala vizuri. Sasa utafanyaje? Na ni makosa mwanamke pia kutembea uchi. Wanaume nao wanatoboa masikio. Vijana unaona kijana anachukua kijana anaoa kijana mwenzake. Unanipata vizuri? Sasa kwa sababu wamefuata sheria za uchafu, ndio unaona nayo maisha inakuwa ngumu. Mungu anaondoa zile baraka, maisha yanakuwa ngumu. Kwa sababu watu hawaambiliki, wametengeneza sheria zao ambao ni za tuseme hata ni za kuangamiza hapa. Ni ya kuwakandamiza. Ni watu warudi kwa Mwenyezi Mungu, wamuogope Mwenyezi Mungu, na pia viongozi warudi kwa Mwenyezi Mungu, watawale na sheria ya Mwenyezi Mungu, itakuwa tuko sawa. Lakini sheria iliyotungwa na mwanadamu ina kasoro, na ndio unaona kama ni katiba huwa inakaa inabadilishwa, ikikaa inabadilishwa. Kwa nini? Kwa sababu wanasema huyu mwanadamu aliyetunga hapa kakosea, lakini kitabu ya Mungu haibadilishwi, Qur'ani haibadilishwi, vile vile ilivyowekwa ndio hivyo. Pata vizuri eh? Kwa mfano Qur'an nasemaje? 4:34 Qur'an. 4:34 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wanaume wawe walinzi wa wanawake.
Wanaume wawe ndio walinzi wa wanawake. Katika daula ya Kiislamu mwanamke hapewi nafasi ya kuwa kiongozi. Pata vizuri eh? Mwanamke anafaa awe chini ya mwanaume. Wanaume wawe ndio wanaongoza, na ndio unaona na hiyo ni Qur'an imesema. Pia Biblia inasema hivyo, Biblia 2:12. Lakini leo utapata kuna viongozi wanawake wa Kikristo, kuna viongozi wanawake wa Kiislamu. Kwa nini? Wanafuata ile katiba ya nchi, hawafuati sheria ambayo ni Mungu ameweka. Mpata vizuri. Sikiza Biblia inasemaje? 2:12.
Inasema mwalimu wangu 2:12 Timotheo wa kwanza kwa kuandika, simpi mwanamke ruksa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume.
Hey. Asante. Asante. So hata Biblia inasema mwanamke asimtawale mwanaume, lakini sasa kuna viongozi wanawake wako.
Mwanaume wawe.
Kwa nini hawafuati Biblia wala hawafuati Qur'ani?
Wanafuata sheria ambazo ziko katika nchi, kwa sababu nchi imeweka sheria, lazima kuwe na watu, kama ni women rep, kama ni nini, wanawekwa. Unanipata vizuri? So ndio hivyo, ndio nikakwambia hata katika masuala ya kuoa ni wale sasa vyenye wameweka hiyo sheria ndio inafuatwa. Lakini sheria ya Mungu, wakati mwanamke ameanza kuona siku zake, anakuwa yuko tayari kureceive kwa sababu ile yai yake imekomaa. Ndio maana yake.
Nishaelewa hiyo.
Haya, njika swali lingine leta.
Sidhani kama niko na lingine.
Asante. Mbona wewe ni Mkristo? Mimi niko na swali moja ya kutaka kujua kwako. Mbona wewe ukachagua ukawa Mkristo?
Nishatoka kwa Ukristo.
Usatoka kwa Ukristo. Asante sana. Sasa wakati umetoka kwa Ukristo unataka kuingia wapi na nafasi iko kwa kuwa Muislamu?
Sitaki kuingia katika dini yoyote.
Hutaki kuingia katika dini yoyote. Qur'ani 3:85. Kumbe asatoka katika Ukristo. Mimi nang'ang'ania mle, kumbe kasatoka yeye mwenyewe. 3:85 Qur'an.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwalimu wangu, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na yeyote anayetafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake,
Mungu anasema hatokubali hiyo dini kwako. Maana yake kama wewe umeachana na Ukristo usitafute dini nyingine isipokuwa Uislamu. Malizia.
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na yeyote ambaye atakuwa hajaenda kwa Mungu akiwa Muislamu, siku ya mwisho atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Na hasara iliyoko ni kuwekwa motoni, moto wa Jahannam, ambao ni marejeo mabaya sana kwa binadamu yoyote. Tena Mungu anapigilia msumari, anatuambiaje? 302 Qur'an. 302 Qur'an.
Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu, yenyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mlioamini, asante. Mimi na wewe ni maiti watarajiwa, kama huna habari eh? Mimi na wewe ni maiti watarajiwa. Mungu anatuambia tusikufe isipokuwa tumeshakuwa Waislamu kamili. Sasa mimi nikaona ni maiti mtarajiwa, ni saa kuwa Muislamu. Sasa wewe ndio umebaki, ni wewe uamuzi wako uamue uwe Muislamu kama Musa, kama Ibrahimu, kama Suleimani, kama Yesu, kama Muhammad, kwa sababu manabii wote walikuwa ni Waislamu. Hakuna nabii aliyetumwa akawa na njia nyingine. Haiwezekani Mungu ni mmoja atume Musa amwambie nenda ukafundishe watu dini ya Uyahudi. The same same God amtume Yesu nenda ukafundishe watu dini ya Ukristo. The same God amtume Muhammad amwambie nenda ukafundishe watu Uislamu. Huyo Mungu atakuwa analeta confusion duniani. Mungu aliwatuma akawaambia wafundishe dini moja kwa sababu ya ukorofi wa watu.
Sasa tutakuwa na uhakika mgani alituma dini ya Uislamu ndio itakuwa ya kweli bila kusoma Korani?
Kwa sababu bila kusoma Qur'an, kwa sababu hakuna dini nyingine inayopatikana katika kitabu ingine chochote duniani isipokuwa Uislamu tu peke yake. Lau kungekuwa na dini nyingine inayo challenge Uislamu ambayo inasema hii pia ni dini, tungeamini. Lakini dini ambayo iko katika vitabu ni dini moja ya Uislamu peke yake. Hakuna. Hata wewe ukiulizwa saa hii katika Biblia mzima hakuna sehemu inasema Ukristo dini. Hakuna eh? Si unaona? Sasa iliyobaki ni Uislamu peke yake. 3:19 Qur'an. Ndio hiyo ndio ikabaki, ndio hiyo moja peke yake. Hakuna ingine. Lau kungekuwa na ingine ipatikane kwa vitabu, hatungekuwa na wasiwasi, tungeulizana. Safiri.
3:19 mwalimu wangu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Basi Uislamu ndio inapatikana katika vitabu vyote. Yaani bila wasiwasi, dini ya haki mbele ya Uislamu, mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ya sasa nikauliza, hiyo amesoma kutoka kwa Korani. Sasa tutakuwa na uhakika gani kwamba ni Korani, ni Uislamu ambayo ndio dini ya uhakika bila kusoma Korani?
Kwa sababu hizo vitabu vingine bila kusoma Qur'ani havisemi kuna dini yoyote. Lau wangetaja kuna dini yoyote tungefuata hiyo, lakini hawajataja. Uislamu ndio imetajwa kwa sababu walijua wakikuandikia pale Uislamu, walijua wewe hautabaki pande hiyo walikuwa wanataka. So wakaficha. Na cha ajabu hawakukuwekea mpaka hiyo yao kama dini ya kweli.
Kweli shahidi, jana pia umesikia mchungaji akisema
Mchungaji jana alisema kitu hapa, hata vijana walistuka hapa. Tena aliniambia anakuja leo mchungaji. Tena alitoa siri kubwa. Una swali lingine?
Sina kwa saa hii.
Una swali. Sisi tunakukaribisha kuwa Muislamu, sawa? Nafasi iko. Wewe umesema unaitwa Joseph.
Joseph.
Umesema ni Muislamu Kristo.
Ya Mkristo.
Mkristo. Kwanza usiwe na wasiwasi wowote, hatuko hapa ati tukudhalilishe ama tuonyeshane ati tunajua kukuliko. Hapana, sisi ndugu zako katika ubinadamu, zote tumetoka na Adam na Hawa. Unanipata? Wewe ukikatwa utatoka damu, mimi nikikatwa natoka damu. Tukienda tunatoa damu ya kuwasaidia wale wagonjwa. Uendangi ukauliza ati mimi nataka niwekwe damu ya Mkristo, mimi nataka niwekwe ya Muislamu peke yake. Hapana. Ukipelekwa hospitali unawekwa damu, hujui kama ni ya Muislamu ama ni ya nani. Unapata vizuri? Sisi wanadamu. Unapata vizuri eh? Wewe umesema ni Mkristo.
Yeah.
Asante. Je, ungekuwa na swali ambao unajiulizanga nikiwapata Waislamu nataka nijue mbona wakiabudu wanapeleka uso chini, mbona mtu akikufa wanazika wakati hiyo hiyo, hawapeleki mochari, hawataki watu wapige pige ngoma, hawaweki sanduku, hawaweki suti, hawaweki maiti suti, hawaweki maiti saa. Siku hizi nasikia watu wanazikwa na mobile phone na anawekwa na chaja kidogo, sijui ni ya kuchajia nini. Sasa una swali yoyote ungependa kuwauliza Waislamu ya dini?
Swali yenye nataka kuuliza,
Naam.
kama Yesu aliingia kwa kanisa yoyote.
Yesu katika maisha yake yote duniani kama amewahi ingia kanisa yoyote? Labda tuulize Biblia 18:19 kitabu cha Yohana. Biblia itatuambia Yesu kama amewahi ingia kanisa, wala wacha kuingia, hata kuchungulia kwa dirisha akasema kan kan kan, watu wa kanisa haleluya. Tuone 18:19 baba.
Inasema mwalimu wangu, basi kuhani mkuu akamuuliza.
Basi kuhani mkuu akamuuliza.
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Asante. Aliulizwa habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake, akajibu akasemaje?
Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi, siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu.
Asante. Yesu hajaifundisha katika kanisa, kwa sababu wakati wa Yesu hakuna kanisa. Kanisa zimekuja na bwana mmoja akiitwa Bwana Paulo, ambaye Paulo alikuwa ni Murumi, amezaliwa Rumi na yeye mwenyewe ni Murumi, na ndio unaona wakaweka St. Peter Square kule Rome, Vatican. Hawakuweka Jerusalem, Palestine. Pata vizuri. So Yesu aliingia hizo nyumba mbili, anasema nimefundisha kila siku katika sinagogi. Na sinagogi nini? Tuonyeshe hapo nyuma ya Biblia, tuone Biblia inatuambia sinagogi nini?
Sinagogi.
Msikiti wa Yahudi.
Asanti. So Yesu katika hiyo maisha yake yote alikuwa anafundisha katika sinagogi ambao ni msikiti. Ukisikia msikiti wa Wayahudi, tuna msikiti wa Wakamba ukienda Kitui, lakini Mkamba akiingia anakuwa ni Muislamu. Tuna msikiti ukienda pande hii unapata msikiti wa Kikuyu, lakini watu wakiingia wanakuwa ni Waislamu. Pata vizuri. Na hekalu pia Yesu alienda kufundisha. Hii hekalu ni gani? 11:1 Ufunuo. Hekalu, sikiza. 11:1 Ufunuo wa Yohana.
11:1 mwalimu wangu.
Ufunuo.
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo.
Na mmoja inuka. Kumbe watu wa sinagogi, watu wa hekalu wanasujudu. Kusujudu maana yake kupeleka paji la uso mpaka chini. Kanisani watu wanapeleka uso mpaka chini.
Hapana.
Ah, ndio hiyo. Sasa hekalu ni moja aliyojenga Nabii Suleimani alayhi salam, ambao iko pale Jerusalem, ambao Yesu pia alikuwa akiingia na pia anaenda katika misikiti ziko kule, na ukienda mpaka leo ushahidi huko. Na ndio unaona nyinyi badala muwe na kitu ya kwenda kutembelea kuona kama kweli huyu Yesu alikuwa ni Mkristo, mungekuwa mnafunga safari hata mwaka moja, basi mnaenda pale Palestine, kwa sababu ile ni nchi ya Palestine, sio Israeli. Israeli imetengenezwa 1948 na Waingereza. Napata vizuri, ile nchi yote ni Palestine. Yesu alikuwa Mfalestina, hakuwa Mwisraeli. Israeli ni nchi imetengenezwa juzi. Israeli ni jina ya mtu, alikuwa akiitwa Yakobo, ndiye anaitwa Israeli. Napata vizuri, 1948 ndio wakatengeneza, wakati Waingereza walileta nani kutoka wakati wa Wayahudi wengi wamechinjwa na mtu akiitwa Hitler, kama unamjua. Alikuwa sijui anaitwa Adolf Hitler sijui nini, alikuwa huko Ujerumani.
Ujerumani.
Pata sasa wakawaleta, walipowaleta Wafalestini wakawapokea. Walipowapokea saa hii sasa ikawa ndio hiyo wana occupy, wanachukua ardhi za watu. Na mpata vizuri. So pale ilikuwa ni nchi ya Palestine, ndio Yesu amezaliwa pale na Yesu ni Mfalestini na alikuwa ni Muislamu ndugu yetu.
Na ndio tukiwa msikitini tunashangaa, tunasikia watu wanasema Yesu huku nje. Tukirudi tunaambiwa huyu ndio Nabii Isa ibn Maryam na alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Tunashangaa, mbona mnasema mnafuata ndugu yetu na hatuwaoni msikitini? Ainjika swali lingine.
Ngoja nifikirie.
Asante, kabla ufikirie, mimi nataka wewe umeniambia ni Mkristo. Mimi na swali moja ya kutaka kujifunza. Wewe umesema ni Mkristo.
Yeah.
Asante. Mimi Muislamu nimefunzwa nikienda kwa haja, haja kubwa, haja ndogo, natumia maji. Sawa? Yaani nikienda kwa choo, haja kubwa, haja ndogo, natumia maji, kwa sababu ukienda haja kubwa unatumia, kuna sehemu ya haja kubwa na kuna sehemu ya haja ndogo. Sawa? Wewe mtu mzima unayenielewa vizuri. So natumia maji katika sehemu zote mbili. Sawa? Natumia maji, najiosha vizuri. Katika Ukristo imefunza namna gani usafi wa mtu akienda kwa haja atumie kitu gani? Ukristo wenyewe unafunza namna gani?
Hakuna.
Hakuna. So Ukristo mambo ingine imenyamazia. So wewe ukisikia vyenye utaenda ni hivyo, haujaelezwa.
Hujaelezwa.
Pole, lakini Biblia ilikuwa imekueleza. Kwanza sikiza Qur'an 5:6 Qur'an. Maanake maji ni usafi wa mwili wa nje, lakini neno la Mungu ni usafi kwa mwili wa ndani, na mwili wa nje unahitaji maji. Na kuna watu hapa wanasemanga ati mimi siwezi kwenda kwa choo nikagusa hiyo sehemu. Kwani hiyo sehemu ukioga mwili unaiachanga hivyo?
Hapana.
Si unaiosha hiyo sehemu? Si hiyo sehemu ni mwili yako?
Yeah.
Na ile kitu unaenda kutoa pale chooni, si ni ile kitu ulikula?
Na kiko tumboni bado.
Yeah.
Na kiko tumboni unabeba unatembea nayo humu.
Yeah.
Sasa lazima usafishe ile sehemu ikae ikiwa safi. Sikiza habari inasemaje 5:6 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkaswali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu na miguu yenu mpaka vifundoni.
Enyi mliamini, Asante. Asante. Hey.
Na mkiwa na janaba basi ogeni. Na mkiwa wagonjwa au mumo safarini au mmoja wenu ametoka chooni.
Hey. Hey. Unasikia, sisi tunaambiwa ukitoka chooni lazima ujisafishe katika hizo sehemu zote mbili. Pata vizuri eh? Na Biblia inasemaje 9:10 Waebrania? Najua hii mchungaji hawezi kusomea hivi hivi, maanake hapa kuna masiri kubwa sana. 9:10 Waebrania.
Inasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Hey! Hii ni sheria ya mwili, sio ya kiroho. Sheria ya mwili. Sheria ya mwili ni gani na gani?
vyakula na vinywaji
So mwili unahitaji chakula na mwili unahitaji kinywaji, na ukila chakula unaenda haja kuu, na ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo.
Haja kubwa, haja ndogo.
Sikiza, unafanyaje hizo sehemu mbili?
na kutawadha kwingine kwingine.
Na kutawadha. Kutawadha maana yake ni kunawa kwingine na kwingine. Si unajua kuna hiyo sehemu ya haja kubwa unanawa na sehemu ya haja ndogo unanawa. Ndio unaambiwa na kutawadha kwingine kwingine, sehemu mbili. Sasa wewe kuanzia leo inafaa ufuate Biblia. Ukienda kwa choo unabeba jerikani ya maji. Kama utatumia tisho unaweza ukaanza na tisho alafu ukamalizia na maji, ukajisafisha vizuri, ukavaa nguo zako ukaenda. Na ndio unaona watu wazima anaenda kuchukua ile nguo yake ya ndani anataka kufua, anashangaa anaona kuna uchafu umebaki hapa katikati. Anajiuliza, mimi mtu mzima najipanguza vizuri, mbona uchafu inabaki hapa? Ni kwa sababu tisho haiwezi kumaliza uchafu. Kinachomaliza uchafu ni maji. Na ndio unaona saa hii ukifika nyumbani huwezi ambia mke wako leta tisho ya 50 nijipanguze nilale. Utamwambia leta maji nioge nilale. Kwa nini? Maji ndio inaondoa uchafu ya mwili wa nje. Anielewa?
Nimekupata vizuri.
So kuanzia leo utakuwa ukitumia maji.
Maji.
Asante sana, karibu sana. Usiwe na wasiwasi. Kazi yetu kufikisha. Wewe unatumia maji, ndio haki ilivyo namna hivyo. Bana, kila kitu kinawekwa wazi. Mimi wananiita Salim Gabrieli, Mkristo Muislamu.
Mimi naitwa Gabriel Kristo.
Mkristo. Awekelea swali yako tulisikie.
Swali langu ni hapo pale pa maji. Hayo maji yanatumiwa na unaweza tumia sabuni ama ni maji tu bure?
Sisi tunatumia maji original bure peke yake safi. Ukienda kuoga ndio unatumia sabuni. Pata vizuri eh?
Kwa sababu hapo umeingia kwa choo, unaondoa na maji vizuri yote, ikiwa nini, ukimaliza unaoga mikono na sabuni unaenda. Wakati unaoga mwili ndio unatumia sabuni unajimalizia vizuri.
Mtumishi wa Mungu, hapo nimekubaliana na wewe, ni maji bure. Lakini unapoangalia afya ya mwanadamu, hata tumekuwa na ukiwa na kipindupindu utawekewa sabuni fulani hapo uoge ili imalize tu uchafu kabisa. Manake hiyo harufu, hata kuna wamama hapa hivyo wanaosha nguo za mtoto. Kuosha nguo ya mtoto utapata ile harufu, hakika ukiosha na maji tupu, hiyo nguo itakuwa na harufu. Na hakika hiyo harufu ukitumia maji bure kwa vidole hapo bado kutabaki na harufu hapo.
Kwa vidole nimekuambia ukimaliza mkono unaoga kwa choo kunawekwa sabuni, unaoga mikono unaenda. Lakini kule ndio unatumia maji unaondoa ile uchafu yote. Kwa sababu sasa mtu aliyetumia tisho inabakisha uchafu, na ujue ile pale kuna milima mbili. Ikianza kutembea kuna kitu tunaita friction. Friction maanake ni ile joto inakuja inaanza kutoka kama maji maji ya momule, yakichanganya na ile uchafu uliobakisha, hata ukikaa kwa raia inakuwa balaa. So ndio unatumia maji kuondoa ile uchafu. Ukifika nyumbani unaoga mwili wote na maji.
Asante, hilo ndio lilikuwa swali langu. Asante.
Ila kutumia sabuni hususan kwa mwanamke, sehemu zake ni sensitive sana, zingine hususan kama tupu ya mbele ni sensitive sana kutumia sabuni.
Asante sana. Ndio tulikuwa kwanza kwa wanawake watumii sabuni katika sehemu zingine, unapata vizuri, kwa sababu sabuni iko na chemicals zingine mbaya sana, very dangerous. Ukizitumia katika hizo sehemu za siri, sabuni itakuharibu. Utakuwa ukienda kutibiwa magonjwa katika hospitali na watu wanaitwa gynecologist, sijui gynecologist ndio wataenda kuwa wanakutibu haya magonjwa wanawake. Para vizuri. So sabuni kuna sehemu haitumiki hivi, wanachukua maji ambayo ni safi wanajipanguza katika sehemu za siri. Unanielewa vizuri? So maji ndio usafi, maji safi kabisa, maji ambayo haina contaminated ya kitu yoyote. Unanielewa vizuri eh?
Asante, ni hilo tu lilikuwa swali langu.
Oh, hauna ingine. Haya, karibu sana katika Uislamu. Nafasi iko katika Uislamu. Niita Salim.
Mimi naitwa Steven.
Steven, asante sana. Muislamu Kristo sivyo?
Steven.
Steven ni Muislamu au Mkristo au huna dini?
Mkristo.
Mkristo, asante sana Steven. Mimi Muislamu, hebu injika swali tulisikie.
Unajua mimi sijajua venye chenye mlikuwa mnaongelelea.
Asante sana. Kile ambacho tunaongelea hapa, tumekuja hapa katika Mukuru hapa kwa nini? Kware, kuwaambia hawa watu wawe Waislamu, waokoe nafsi yao na moto wa Jahannam.
Na kwamba Yesu alikuwa
Na tunawaeleza manabii wote wametumwa na msururu mmoja, walikuwa wanafundisha Uislamu, na tunawafunza mpaka usafi, wajue namna ya kujisafisha mwili wa nje na mwili wa ndani. Mwili wa ndani unahitaji neno la Mungu, mwili wa nje unahitaji maji. Ndio itoe jasho, itoe nini, itoe nini, na ukienda kwa choo unatumia maji. Na pili, tumekuja hivi 14 anza 1 kitabu cha Qur'ani. Tumekuja kuwatoa katika giza kuwapeleka katika nuru kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Suratu Ibrahimu 14:1. Tumpe vitu kaka yetu pole pole tu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tukimsubiri mchungaji, na mtu yoyote akinionea yule mchungaji wa jana mwambie nipo hapa. Asije akanipita pita hivi, aliniambia anaenda kufanya research zake anakuja mchungaji.
Alif Lam Ra. Hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako ili watoe watu katika giza wapeleke katika nuru.
Yaani Qur'ani imekuja kuwatoa watu katika giza, giza ya ujahilia, kuwapeleka katika nuru. Nuru ni wao wanajitambua, wajue kuna leo duniani, kuna kesho kaburini na kuna kesho siku ya malipo. Pada vizuri eh? Wanadamu wanaishi kaburini miaka mingi sana. Kipiga hesabu ya Nabii Ibrahimu alayhi salam wakati amefariki mpaka leo yuko kaburini. Piga mahesabu ya Nabii Adam wakati alifariki mpaka leo yuko kaburini. So watu wanaishi kaburini miaka mingi. Wewe hata piga mahesabu ya babu ya babu yako yuko kaburini. Unaona? So hapa duniani tunaishi kwa muda kidogo, kisha tunaondoka tunaenda kaburini. So lazima tuwakumbushe, tuwaambie haya maisha ya duniani ni maisha ya mchezo. Kesho tunaenda kuulizwa wafanye ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Mimi ningeomba niulize tu swali.
Haya, sasa uliza swali yako
Yesu mmesema alikuwa Muislamu.
kabisa 100%.
Na tunaona Yesu alikuwa Myahudi.
Myahudi kabila yake, kwa sababu yeye ametokana na Banu Israeli, ndio wanaitwa Mayahudi wakiwa wote.
Israeli.
Waisraeli ni
Muislamu ni Muisraeli ama?
hapana, Muislamu sio Muisraeli.
Wala Muislamu sio ukabila. Uislamu ni dini. Ndio unapata kuna Mkamba Muislamu, lakini anabaki kabila yake ni Mkamba, na kuna Mkikuyu ni Muislamu, anabaki kabila yake Mkikuyu, lakini dini yake Muislamu. So Uislamu dini ya watu wote, lakini wana kabila zao. Ukipata mwingine ni Mluya lakini ni Muislamu, mwingine ni Mkamba ni Muislamu, mwingine ni Mkisii ni Muislamu, mwingine ni Mjaluo ni Muislamu. So Uislamu ni dini, sio ukabila.
Sasa Yesu ni Muislamu lakini ni Myahudi.
So yeye ni Muislamu lakini ni Myahudi, kabila yake anahesabiwa Wayahudi.
Mimi kwa kweli mimi siamini kama dini inaweza peleka mtu mbinguni.
Asante sana. So wewe huamini kama dini inaweza
Dini inaweza peleka mtu mbinguni.
Asante. Kama wewe huwezi kuamini dini inaweza peleka mtu mbinguni, labda utupe katika nini, kwa sababu 4:6 Ayubu, tuulize Biblia. 4:6 Ayubu, labda wewe uwe pia Biblia yenyewe pia labda huiamini. Sikiza habari 4:6 Ayubu, tuanze hapo baba.
4:6 Ayubu inasema, je, dini yako sio matarajio yako?
Dini yako Unasikia Ayubu anasema 4:6. Confirm na hiyo, hata tunaweza soma hii yako tu.
Au tutumie
Hii yako tu ya simu. Najua kuna ile kasumba wanadhani ati tumeleta yetu.
Ine ngapi?
4:6 Ayubu. 4:6 Ayubu inasemaje hiyo yako?
Je, dini yako sio matarajia yako?
Dini yako sio matarajia yako. So ukiwa na dini unakuwa na matarajio.
Lakini hii ni swali.
Kabisa. Malizia.
Malizia aya hiyo.
Hiyo ni swali.
Malizia aya hiyo.
Hiyo ni swali.
Malizia.
Matumaini yako si huo uelekevu njiani zako
wa njia zako. So tunaambiwa dini ndio anatueleza dini ni matarajio yako. Matarajio yako maana yake huwezi kuwa hauna dini uwe na matarajio. Unakuwa na dini, ndio dini inakufunza kuhusu Mungu. Tena Timotheo anatuambiaje? Kama huna dini hata maneno yako hayafai. Fungua hii yako. 6:20 Timotheo. Wewe ustadhi kaa tu.
Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza. Maana yake yeye atasema tumeandika ya kwetu, wacha hii ya kwake igundue kila kitu. 6:20 Timotheo
Timotheo wa
kwanza 6:20. Timotheo anasema kama huna dini ujue hata maneno yako hayana maana. So dini ni muhimu sana kwa sababu dini ndio inakufunza kuhusiana na Mwenyezi Mungu. Inasemaje?
Timotheo.
Ewe Timotheo, ilinde hiyo amana.
Ilinde hiyo imani.
Amana, amana, amana.
Amana. Ujiepushe na maneno yasiyo ya dini.
Ujiepushe na maneno yasiyo ya dini. Kwa nini ujiepushe na maneno yasiyo ya dini? Malizia.
Yasiyo ya maana.
Ala, kumbe maneno ambayo hayana dini, hayana
Sasa unajua, ngoja kidogo niulize kama tujafika hapo. Ningeomba tu niulize.
Uliza, maiki ya kwako.
Unajua hapa hatuongelelei mambo ya Uislamu. Tuko sawa kwa njia moja, sasa tunaenda pamoja.
Wewe umekuja ukasema, ngoja usiruke, usiniruke.
Nisome kitabu cha Yohana.
Tutasoma kwanza. Ulipokuja hapa umesema mimi nataka kuwa tuwatue wa taratibu ili watu watoke na kitu. Wewe ukasema wewe huamini dini inaweza peleka mtu mahali. Asanti. Na mimi nikakwambia Biblia inasema kama huna dini hauna ama Biblia ilidanganya watu.
Usitetemeke sana ndugu yangu.
Unajua mimi sijaandika, Biblia ndio imesema kama huna dini, maneno ambayo sio ya dini hayana
maana.
So ukiona mtu ambaye hana dini hana kwa sababu maneno yake haina maana, ndio Biblia imesema.
Nataka tuende pole pole.
Ndio naenda, hata sijakimbia, si niko hapa pole pole.
Hapa kuna mtu na kuna dini. Hizo ni vitu mbili tofauti. Si ni sawa?
Na Biblia imesema kama huna dini, maneno ya huyu mtu ambaye hana dini hayana So lazima huyu mtu awe na dini ndio maneno yake yawe na maana.
Hayana maana. Awe na maana.
Asante, ubarikiwe.
Ni sawa.
Sasa wewe dini gani wewe?
Mimi ni Mkristo.
Kumbe uko na dini.
Ngoja tu nikuulize.
Na umetuambia dini haina maana.
Ningeomba tu niulize swali.
Anauliza swali.
Umeniambia Yesu alikuwa Muislamu.
Kabisa 100%.
Ningeomba tu unisomee hiyo maandiko hata mimi nijue.
Mahali Yesu alikuwa Muislamu. 4:16 kitabu cha Luka. Bwana vitu vidogo. Manake tunaambiwa utanitambuaje kama nimeokoka? Matendo yatatujulisha huyu mtu kama Muislamu. Wewe tukikuona unaenda msikitini kila siku utakuwa Muislamu. 4:16 Qur'an. 4:16 Luka baba.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Umeanza 4:14 hiyo. Unajua anakagua, wacha akague kabisa. Hakuna shida. Wacha aanze hata na hii yake 4:14 Luka. Teremka baba.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Teremka.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Na Desturi yake Wakamba wanasema kedhio chake. Tunaambiwa desturi ya Yesu alikuwa akienda kuabudu nyumba inajulikana kama sinagogi.
Sinagogi ama kanisa.
Sasa we inaonekana utaandika Biblia yako. Ana shida. 22.
Sijaandika Biblia.
Kwa nini nimesema hivyo?
Sinagogi ni mahali popote unaweza ukafunza watu.
Ulitoa kitabu gani?
Si kutoa kitabu.
Oh, ni akili yako.
Sijatoa kitabu mimi.
Ni kwa akili yako kufikiria.
Ni maoni tu yako.
Ndio nasema ni maoni yako.
What is the meaning of synagogue?
Mimi sijui, lakini Biblia kuna wale wameandika commentary hapa nyuma. Ngoja.
Sinagogi maana yake ni nini?
Wacha tuone hao walioandika Biblia, msomee tusikie wanasemaje, kwa sababu mimi sikuandika.
Soma hiyo.
Wanasemaje?
Sinagogi.
Hey. Tusomee tu msomaji, soma tu msomaji, watu wote wasikie.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Hey. Walioandika maelezo ya maneno magumu ni kwa ajili ya kumsaidia msomaji ajue maneno haya, sinagogi, thenashara, tawadha, kwa sababu ni maneno hata yaelewa. Walioandika ni wasomi, wakasema sinagogi siwapatie tatizo. Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ningeomba mwelekeo Yesu aliyotuachia sisi kama Wakristo. Ningeomba tusomewe Yohana 4 mstari wa 20 mpaka 25.
Kabla tujaenda 4:20 na utasoma. Kwanza umeniuliza swali, Yesu ni Muislamu, nionyeshe. Nikakuonyesha Yesu alikuwa akienda msikitini. So hiyo tumemaliza, ndio tuende ya kwako.
Hiyo sijaamini hiyo.
Oh, so wewe hujaamini Biblia.
Sijaamini hiyo sinagogi kama Yesu ni msikiti ama nini.
Asante. So walioandika hii
Kwa Biblia hakuna mahali kumeandikwa msikiti.
Asante. So ngoja, hakuna shida. Najua niko hapa tuelewane. Hakuna shida. So walioandika hii Biblia maelezo ya maneno huku nyuma waliandika uo.
Sijasema waliandika uongo.
Asante. Kama waliandika ukweli, wametueleza hizi maneno zisije zikawapatia tatizo. Hii sinagogi maana yake ni msikiti.
Kunaweza kuwa na mwenye ako na Biblia ingine isipokuwa hii. Sasa tusome kama hiyo iko na.
Hakuna shida, hakuna shida. Mimi nampeleka pole pole, alafu ndakusomea hiyo Yohana umetoa. Soma hiyo yako uko nayo 3:11.
Soma hii yako sasa tuone.
Ngoja, sitaki hii. So, nataka tuende sasa.
Fungue hiyo yako na mimi nifungue yangu.
Ngoja kidogo. Nataka tuende nataka tuende tukielewana.
3:11.
Sema 4:20 mpaka 25.
4:20. Fungua tusikie sasa hoja yake, maana naona asa mchungaji hata amefika. Asa elewa. Ndio nimsikize mapema maswali yake. Haya. 4 ila nimeuliza sasa.
4.
Tusikie hoja yake ni gani?
20. Anza hapo 20 mpaka 25.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudiwa. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, maana saa inakuja ambayo hata hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Niendelee.
Endelea mpaka 10 mpaka 25.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja nayo saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba atawatafuta watu kama hao wanamwabudu. Mungu ni roho, nao wanaomwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa wewe yu aja Masihi aitwaye Kristo.
Hata achana na hiyo. Achana nayo, hata imemaliza. Tunaabudu tusichokijua. Kwa sababu gani? Anasema hamutakuwa mnaabudu katika huu mlima tena, lakini wale watakayemuona Mungu watakuwa wanaabudu katika roho na kweli.
Usiongeze Biblia.
Katika yasome
Hakuna mahali imesema watakaomuona Mungu. Rudia. Hajasema ati wale watakaomuona Mungu. Mungu haonekani. Wala hakuna mtu anayemuona.
asome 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 hapo
Rudia. Pole pole. Usihubiri kitu ambacho hakuna, mchungaji. Rudia.
Ninyi mnaabudu, inasema Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa mkuu wa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Teremka. Asante.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
na kweli. Hapo hakuna
Wapi inasema kumuona? Hakuna kumuona. Imesema wanaabudu katika roho na kweli.
watakao mwabudu Bwana watamwabudu ndani ya roho na ndani ya kweli.
Na kweli, na kweli.
Hapo hakujatajwa msikiti.
Hii ni ibada. Msikiti ni mambo ingine. Sasa wewe angalia, angalia.
Sasa msikiti tunaenda kufanya nini?
Kwani kanisa unaenda kufanya nini?
Sinaenda kuabudu.
Na kwani si msikiti unaenda kuabudu?
Yes. Na sasa shida yangu iko hapa, nauliza swali
Sasa shida iko wapi? Tulia, pressure staki uwe nayo. Kwanza wewe umetutolea andiko nzuri. Hapa haijataja kanisa wala haijataja msikiti wala hata ndio nimekubali.
iko mzuri,
Hapa haijataja. Hapa inaongea kuhusu kuabudu. Imesema wale watakaomwabudu Mungu watamwabudu katika roho na katika kweli.
kuabudu na katika kweli.
Sasa wewe ndio ungetuambia katika kuabudu katika roho ni kuabudu namna gani na kuabudu katika kweli ni kuabudu namna gani?
Mimi nilikuwa nauliza, je,
Ndio elimu itambaye kwa watu. Mbona vitu vyepesi, mambo ya msikiti na nini tusamaliza.
Ushaelewa?
Usaelewa, umekuja hii ya kuabudu katika roho na kweli. Sasa hii kuabudu katika roho na kweli maana yake nini?
kuabudu katika roho na kweli sio kufuata dini na kanisa?
Oh, so unatuambia wale wanaofuata kanisa wamepotea?
Wanapotea sababu hawafuati Mungu, wanafuata kanisa. Yes,
So Wakristo hawafai kwenda kanisani. Najua mchungaji sijamuelewa.
unajua
Anasema wale pia wanaenda kanisani wamepotea.
wale wanafuata kanisa, haufai kufuata kanisa, lakini unafaa umfuate Mungu.
Sasa sijamuelewa lengo lake ni gani? Kwani watu wakienda kanisani wanafuata kanisa, wanafuata Mungu? Si wanaenda kumwabudu Mungu ama wanaabudu nani?
Kuna swali umeuliza, kuna swali umeuliza, hebu uliza hiyo swali tena.
Bado sijauliza swali.
Kuna swali umeuliza hapo nyuma.
Hebu karibia hapa. Mimi haya uliotoa nilikuwa nadhani unatufunza. Yesu amesema watakao mwabudu Mungu watamwabudu katika roho na kweli.
Mungu watamwabudu katika roho na kweli.
Mimi nilikuwa nadhani utatufafanulia hapa kuabudu katika roho ni hivi na hivi kwa njia hii na hii, na kuabudu katika kweli ni njia hii na hii na hii. Ndio nilikuwa nadhani unatufafanulia, lakini wewe unaniambia watu watakwenda kanisani wamepotea. Sasa sijajua wametokea wapi huko.
Si ndio nakwambia hapa hakujatajwa kanisa, hakujatajwa msikiti.
Hii ni ibada imetajwa hii.
Unajua si nyinyi, unajua mimi naingililia kwa hii yenu. Hii yenu mnasema tunafaa kwenda msikitini, si ni ukweli?
Msikitini tunafaa kwenda kwa sababu ni sheria ya Mungu 22:36 Qur'ani. Lakini tunapoenda msikitini hatuendi kuabudu msikiti, tunaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Kanisani tunaenda.
Atulia, ni mchungaji huyu anaweza kupiga na madhambi ya mwezi moja, anaweza kuachia laana, huyu ni mchungaji.
Atakuwa laana huyu.
So utulie mpaka amalize, akisema amemaliza ndio unaingia. Usije ukamuinterfere mchungaji hivi hivi. Anaweza kupiga laana kaka. Wewe. Sikiza, nasema wacheni mtu akiingia kama mchungaji amalize aseme nimemaliza maswali yangu. Mbona vitu vidogo, akimaliza unakuja.
Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu katika jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ngoja kwanza mchungaji, naona wafuasi wanakufukuza. Ati wanasema wanataka kukusaidia. Sasa unajua tunaweza kukosea heshima tukikutoa tulete mfuasi.
Endelea, endelea kusoma, endelea kusoma.
Amesema aendelee kidogo. So nyi wafuasi wacheni kumkosea kiongozi heshima. Atamaliza tu.
Huyu ni
Kiongozi anasema mtulie, anaweza kukupiga na dhambi.
Waonekane kwa kuswali nyakati tano
Sisi tunaambiwa tuonekane kwa kuswali nyakati tano.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake,
Na humo hizo nyumba ambazo Mungu ameamrisha zitukuzwe, litajwe jina la Mwenyezi Mungu katika hizo nyumba.
yaani misikiti.
Yaani misikiti, tunaambiwa tuende kwa misikiti. Malizia.
Humtukuza humo asubuhi na jioni.
Humtukuza humo asubuhi na jioni. Tunamtukuza nani? Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. So tunapoenda tunamwabudu Mungu, na sisi tunaabudu Mungu direct. Hatupitii kwa Muhammad wala hatupitii kwa Yesu wala hatupitii kwa Musa, kwa sababu Mungu alipotuumba anajua sisi wanadamu ametuumba kwa lengo gani. Kuletwa duniani tumeletwa kwa lengo gani? Sisi tunajua. Na Mungu ametuambia lengo aliyotuleta ni kumfanyia Mungu ibada, na ndio unaona kila siku mara tano tunafanya ibada ndani ya misikiti. Na ikiwa sehemu ambayo huko msikiti hauko karibu, unafanya sehemu yoyote, ardhi yote tumekubaliwa na Mwenyezi Mungu kufanya ibada. Huko na swali lingine ama unapiga research kidogo?
Au namtafuta mchungaji.
Piga research. Kuja sasa kijana.
Ningeomba nisomewe Biblia katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6.
14:6. Pole pole tu. Tulia dakika mbili kijana, eh? Vuta unyunyu tu, mchungaji amalize. Vuta unyunyu.
14:6 mwalimu wangu.
14:6 Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Kweli?
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Baba ni nani? Mungu. Sasa utakaponiambia unamwabudu Mungu direct, mimi nasakatana na wewe. Sababu hapa tunaambiwa na nini? Biblia inasema nini? Yule atakaye muona Baba ama atakaye, yani yule atakaye muona Mungu lazima apitie kwa jina la Yesu ama huyu Yesu. Sasa ukiniambia unaenda kuabudu Mungu direct, hapo mimi nakataa.
Hapa ni mambo ya kuona.
Sio mimi nasema, tulia, usiwe na wasiwasi mchungaji. Sio mimi nasema uabudu Mungu direct. Zinazosema ni vitabu. Yesu alifundisha watu waabudu Mungu direct, 6:9 Mathayo. Soma hiyo maombi aliyofunza watu. Hakuna mahali aliwaambia na mpitie kwa jina la Yesu. Hebu sikia, ukipata tu pitia kwa jina la Yesu usimame.
Inasema basi ninyi salini hivi:
Yesu aliwaambia watu, nyinyi salini hivi, maanake mfanye ibada namna hivi.
Baba yetu mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Asante. Asante. Teremka.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tusamehevyo wadeni wetu, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Asante. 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 Asante.
Amina.
Wapi amesema tupitie kwake? Maanake ndio alikuwa mwalimu. Imefika mpaka amin. Sio mimi.
Ngoja, hii ilikuwa ni maombi.
Asante. So Yesu anatuambia tukiomba Mungu tumuombe da.
Hapana.
Si Yesu ndio amefunza? Hajasema. Hebu rudia mara nyingine.
Alikuwa anafunza vile wanastahili kuomba
Asanti. Ambao wale wanastahili kuomba ni hao wafuasi wa Asanti.
wa Yesu.
Amewambia mkiomba muombe tu Mungu da. 6:9. Goja kwanza, kuna huyu kaka ameinua. Kaka, wewe brother.
Nimemwomba nafasi.
Ana swali, wacha nini, wacha onge, usimfungie.
Na nilikuwa nimemwomba nafasi.
Usimfungie. Karibu wewe. Si ndio huyu anasema ana swali. Si wacha amalize tu utakuja.
Woga ya nini? Woga ya nini? Nilimuitisha nafasi. Kwa nini ulazimisha yeye?
Goja kwanza. Alafu mbona kaka una nini? Wacha aulize kama anataka, kama hataki aseme hataki.
Nimekuomba nafasi.
Unataka utaki?
Ameniomba nafasi nikamruhusu.
Umekubali.
Oh, utaki, si ndio eh?
Umekubali, sawa. Si atataki.
Goja kwanza, usimdictate.
Tukimaliza utamkurudisha.
Isije ukamdictate ikawa roho yake haijafurahia. Manake namuona kama hajanini.
Sema hana haraka. Mwambie niko na swali.
Salim deal na huyu tu mara moja.
Wala sina tatizo. Nilikuwa nataka aridhike kwa sababu katika mkutano wetu hatuna dictatorship. Sio kama kule kanisani labda unaambiwa usiulize swali. Hapana. Tunatakanga mtu kama ana swali aulize yeye. Manake alinyanyua mkono sana, nilikuwa nataka nimpe, lakini amesema amempatia huu nafasi. Ndio nilikuwa nataka aridhike tu. Bwana mimi sina wasiwasi. Kaka wanakuita nani?
Naitwa Mchungaji Augustine,
Mchungaji Agasti, asante. Unashiriki na kanisa gani ama unafanya uchungaji na kanisa gani? Wafuasi ndio wakusikie.
Kanisa la Yesu.
Kanisa la Yesu. Hii kanisa la Yesu hawa Wakristo wengi labda hawajui. Ama mnajua kanisa la Yesu? Wanasema hawajui. Sema jina tu, kwa sababu kuna watu wa SDA, kuna watu wa PEFA, kuna watu wa Finger of God, kuna watu wa Katholiki.
Wanaweza kupita
Wanataka wajue hiyo kanisa ya Yesu jina yake vizuri, isije ikawa ni mambo ya siri siri ama iwe ni ile ya huko Mombasa. Hii kanisa ya Yesu inaitwaje? Wajue pia.
Oh, kama unataka nihubiri, unaweza nipea nafasi nihubiri, lakini kama ni maswali tunaweza ulizana maswali. Jinsi
Sijajua mbona wachungaji wanakuanga wanaficha ukweli. Hivi ukisema unaenda PCEA iko siri gani?
sasa, acha nikueleze.
Manake kila mtu hapa amesikia. Goja kidogo, usiwe na haraka mchungaji. Wachungaji sijuangi nini wanakuanga nayo. Watu wala sijapandiza, ni wewe naona kuna kitu unaficha.
Usipandishe mori, si wachungaji. Umesema kuna swali.
Nimeuliza hivi, wewe umesema unaenda kanisa ya Yesu, kuna Wakristo wamejaa hapa, wanataka wajue hii kanisa yetu jina yake nani. Tuna makanisa hapa yamejaa, yamewekwa na yafichwi, inaandikwa neno evangelist, tunaijua iko wapi, watu wanaijua nani anahubiri. Mwingine akisimama atakwambia mimi nahubiri, kuna nuru gizani inajulikana. Kwani hii yako kanisa Yesu unaificha? Kwani ni asili ama ni ya Makenzi? Unajua sasa wanaficha, tunahofia. Sasa hii kanisa ya Yesu ni gani? Kila mtu ajue. Mimi ni Muislamu, naingia msikiti wowote. Wewe unaenda kanisa gani?
Uko tayari kuja kanisani ambayo nasema ile ni kuongoza?
tunaweza tukakutembelea.
Tunaweza tukakutembelea, maanake tunaweza enda kuwafunza hao watu.
Kuna kanisa hapa Redeemed, karibu siku moja.
Oh, ni Redeemed.
Hiyo ni kanisa.
Ah, si ungesema hivyo.
Karibu siku.
Sasa mbona hii kanisa ya Redeemed tunajua inaongozwa na Arthur Gitonga.
So tafute yangu.
Tunajua vizuri na imeanza pale Huruma, tunajua vizuri headquarter yake.
Karibu siku moja.
Sasa ungesema hivyo, na zamani alikuwa anaandika Jesus is coming soon, ameondoa hiyo kibao wakati ameona hii soon haifiki.
Tunaweza enda kwa mada.
Pale nini? Ah, uliza swali. Tumejua wewe ni wa Redeemed Gospel. Mbona ulikuwa unaficha?
Tunaweza enda kwa mada.
Uliza swali sasa.
Tunaweza enda kwa mada sasa. Nimeona ningetulia kwanza, lakini mlikuwa mnazungumzia mada na ndugu yangu kuhusu ibada.
Mada ya ndugu yangu tumemaliza, mtu mzima, swali yako leta iliyokuleta.
Swali yangu naleta.
Hatuongeange mambo ya mtu mwingine, ni kama tunamdhalilisha kuwa yeye hajui. Hiyo itakuwa ni kumshuta na sio vizuri.
Asante. Asante.
Hatuko hapa kuonyeshana sisi ni wababe kuliko wengine, hapana. Yeye ameongea yake, nimeongea yangu. Ahlan wa sahlan, watu watatoa uamuzi wao. Wewe lete swali yako iliyokuleta uwanjani.
Mungu yuko wapi?
Mungu yuko wapi? Asante sana. Qur'ani 10:7. 10:7.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ehe.
Hakika wale wasiogopa kukutana nasi.
10 umenasoma ngapi? 10 ngapi?
Tuanzie
Hiyo ndio
Suratu Yunus.
Sura Yunus 7 au tusome 3.
kuchanganyikiwa ama
Ngoja kidogo. Naona mchungaji ana vijembe. Unapouliza kitu, kusahau sio kuchanganyikiwa. Kusahau maana yake binadamu anasahau. Usiwe na kiburi pia mchungaji, hiyo ni kiburi uko nayo.
nzuri?
Hiyo ni kiburi. Binadamu anasahau. Hatuko hapa kuonyeshana kiburi. Binadamu anasahau, sio kila kitu binadamu anajua. So anapouliza najua aya lakini imenitoka.
Sasa
Safiri, anza 3.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Bila shaka Mola wenu ni Mwenyezi Mungu ambaye ameziumba mbingu na ardhi katika siku 6, kisha akatawala juu ya arshi yake.
Hey. Mwenyezi Mungu yuko katika arshi yake. Ilikuwa ni 10:3, nikasema 10:7. Binadamu huteleza, sio kuchanganyikiwa kaka, usiwe na kiburi. Hiyo ni kiburi, ni lugha za watu wa kiburi. Na watu wa kiburi katika Uislamu, we ni maiti mtarajiwa kama mimi maiti mtarajiwa, tunaenda kwa mchanga. Wachungaji, msiwe na kiburi. Mungu yuko katika arshi yake.
so arshi yake iko wapi?
Yeah. Iko juu ya bingu ya bingu. Tunaambiwa yuko katika arshi yake kwa sababu yeye ndiye ameumba bingu, yeye ndiye anajua. Hii.
Wewe hujui mbingu iko wapi?
Mimi sijui, si bingu naiona ndio hii. Yuko katika arshi yake kwa sababu tunaelezwa Mwenyezi Mungu ndiye ameumba mbingu na ardhi.
Sasa
So mbingu hazikuwako, dunia haikuwako. So kabla hajaumba mbingu na ardhi, tunaambiwa alikuwa katika arshi yake. Yeye anaijua.
Sasa ndugu, kama ni ndugu Muislamu, ningependa niwafahamishe zaidi.
Mnachokiabudu hamkijui, kwa sababu ninataka kufafanulia ukijue.
Kabla tuabudu tunakijua Mungu ako wapi. Unajua
Acha nimalize sentensi yangu ndio ikosoe.
mimi hata sijasaki kuikosoa. Mimi nimekueleza Mungu yuko katika arshi. Kabla hujaniambia nachokijua, ungenifunza katika Biblia Mungu ambaye wewe unamwabudu ako wapi, anakaa wapi?
Na ndio maana nafafanua, nipe muda. Hatubishani hapa, tunapeana maono ambayo yanasaidia. Ndugu zangu ambao ni Waislamu wanaabudu wakiangalia Maka ambayo ni East, mahali pale kuna kajiwe ambapo North, mahali pale kuna kajiwe na hawajai tueleza kajiwe pale ndio Mungu wao ama ni nini, kwa sababu Mungu yu mbinguni, ambapo Yesu alitufundisha akatuambia tunapomwabudu tuseme Baba yetu uliye mbinguni, na alivyokuwa anaabudu alikuwa anaangalia juu.
Sio East, ni North.
Ile inamaanisha Mungu yuko mbinguni pale juu, lakini nyinyi mnaangalia ambapo wameweka kajiwe.
Asante.
Nataka mtufafanulie nielewe, ile jiwe imebeba nini ama imebeba Mungu wenu?
Jiwe sio Mungu, jiwe linawekwa kwa msingi wa kujenga ile nyumba. Sawa eh? Pili 24 Walawi 26. Kama sijakosea. 24 26. Kama sijakosea. Niangalilie Walawi. Jiwe ni msingi, ndio ikawekwa pale kwa msikiti ili ijulikane huo msikiti utajengwa wapi, ambao ni nyumba ya Al-Kaaba. Na hiyo jiwe historia yake iko mzuri, imewekwa pale na Nabii Ibrahimu alayhi salam. Tena akaletewa na malaika akaambiwa weka hapa, ndio itajengwa nyumba ya kwanza kwa ajili ya watu kufanya ibada. Jiwe inakuwa ni alama, na ndio unasikianga hata wafalme wakija kujenga kitu wanaweka jiwe la msingi. Ama nyinyi hamkuangi hii Kenya, wanawekanga jiwe la msingi. Ndio hiyo ikawekwa pale. 24 26 baba.
24
26 Walawi, nataka Walawi.
Walawi.
Leviticus. 26 26, hebu niangalie 26 Walawi. 26 nianzie 24. Kama sijakosa.
Inasema, nami nitawapiga na mimi mara saba kwa ajili ya dhambi zenu, nami nitaleta upanga juu yenu utakaowapitiliza kisasi cha hilo agano, nanyi mtakutanishwa ndani ya miji yenu, nami nitaleta tauni kati yenu, nanyi mtatiwa mkononi mwa adui. Hapo nitakapovunja tegemeo lenu.
26 26.
26 26.
Hiyo jiwe ni la msingi, ndio nimekueleza vizuri, sio Mungu wetu.
Jiwe la msingi ambalo linazungumziwa kwa Biblia ama jiwe gani?
Ni jiwe la msingi nimekuambia. Hiyo jiwe ambao umesema liko pale Maka, jiwe la msingi liliwekwa pale kwa ajili ya kujenga msikiti. Nimekuambia Mwenyezi Mungu yuko katika arshi yake. Mungu sio jiwe, hatuabudu jiwe.
Walio katika hiyo msikiti wa Maka wanaabudu wakiangalia wapi?
Wanaangalia hapo.
Hiyo jiwe.
Ukiwa pale unaangalia hapa, ukiwa hapa unaangalia hapa, kwa sababu pale ni center imewekwa na Mwenyezi Mungu.
Wakristo wenzangu, nafikiri walio na hekima wamesikiza na wameelewa. Walio katika msikiti wa Maka wanaangalia ile jiwe. Mumejua ndugu zetu wanaabudu nini, kwa sababu unaabudu unachokiona, unachokisikia, hiyo ambacho Mungu ndiye anayestahili kuabudiwa, na ndiye tunaabudu tukiangalia muumba wetu.
Asante sana. Ngoja kwanza. Muumba wenu mnaangalia wapi?
Tunaangalia, tunainua mikono tukiangalia juu.
Mnaangalia juu.
Muumba wetu.
12:5 kitabu cha Kumbukumbu ya Taurati. Wewe mwenyewe sio mtu wa Biblia. Sikiza Biblia inasema uangalie wapi?
Nitakudhibitishia bado
Na vile unavyojieleza hapo mchungaji.
Nishamuelewa. Na ati ni mchungaji 12:5.
Inasema, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zote zenu apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko.
Hey. Hey. Teremka chini. Hey. Ala, kumbe naye Musa aliambiwa mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu apaweke jina lake, muelekeze nyuso zenu wapi?
mahali hapo.
Na nyinyi muende wapi? Hii maiki mbona inazima? Hii maiki mbona inaanza kuzima? Na nyinyi muende wapi?
Sasa rudia, twende wapi? Wewe ni Musa.
Rudia. Kwani Musa kwani Musa sio mtu wa Mungu?
Hata Yesu alisema hajakuja kuvunja Torati.
Kuwa pole pole. 12:5 rudia.
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake.
Hey. Hey. Hey.
Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko.
Hey. Hey. Teremka. Hey. Hey. Na ndio unaona tunaenda kuhiji huko. Maliza unaenda kufanya nini?
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa.
Na ndio unaona tukienda huko kuna chinjwa, watu wanafanya ibada ya kuchinja, ndio inaitwa Dhuruhija, ndio tunaenda kule. Biblia inasema nanyi muende huko.
Nyinyi mnaelekea wapi?
Sasa wewe unaelekea wapi?
Sasa
Wakati Biblia imesema mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu apaweke jina lake, muelekee hapo, kisha muende huko. Alafu mkienda mnapeleka sadaka za kuteketeza. Sadaka za kuteketeza tunajua ni mbuzi, kondoo na nini.
ndugu, kuna sadaka ambayo sisi Wakristo tunayoaminia ambayo ni sadaka ya Yesu Kristo mwenyewe. Sasa sikutaka kupanua mada, ndio maana nawasikiza mkiona tuna ubishi.
Mnaelekeza wapi nyuso?
Hakuna ubishi.
Sadaka yetu ni Yesu Kristo, si mbuzi na kondoo tena.
Mchungaji, usije ukaruka mambo ya sadaka.
Nyuso mnaelekeza wapi?
Tulia kwanza, hatuko mambo ya sadaka. Yeye amesema Waislamu wanaangalia Maka, akasema kuna jiwe, akasema Waislamu manake wanaangalia nyuso zao huko, wanaabudu lile jiwe. Nikamwambia hapana, kabla sisi tujakuja umma huu, kulikuwa umma wa Nabii Musa, waliambiwa waelekeze nyuso zao hapo, kisha waende huko na kisha wafanye sadaka za kuteketeza. Sasa angetujibu hapo, Musa waliambiwa waelekeze nyuso zao ni wapi, na huko walikuwa wanaenda ni wapi?
Ndugu yangu, nisomee Mathayo mlango wa 6 mstari wa 9.
Aya, tuonyeshe ni wapi wanafaa kwenda. Wana vitu vyepesi.
6:9 inasema, mwalimu wangu,
Asante.
basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe.
Aha. Asante. Hey. Aha.
Hiyo ni mlango wa mstari wa 9.
Aha.
Baba yetu uliye mbinguni, tunasali tukiangalia mbinguni.
Asante sana mchungaji. Naona unaenda ukirukaruka, sija nini. Hii Musa aliambiwa naende huko, mnaendanga mbinguni?
Na huko alisema huko wapi? Huko wapi?
Si amesema muende na mupeleke sadaka za kuteketeza.
Kwa sababu hawaendeni huko.
Maanake ni mahali kulikuwa watu wanaenda, sawa?
Yesu alipoteketezwa alienda mbinguni.
Wachana na Yesu, wachana, nataka tumalize pale kwanza.
Hiyo ndio sadaka yetu
Anaambiwa aende huko, na wewe umeniambia ni mbinguni, alafu umeniambia Mungu wenu yuko wapi?
mbinguni.
Kabla hajaumba mbingu alikuwa wapi? Kwa sababu Mungu ndiye ameumba mbingu na ardhi.
Na yuko mbinguni sasa.
So kuna wakati zilikuwa hakuna. Kabla ahamie sasa akuje mbinguni, alikuwa wapi kabla hajaumba mbinguni? Kwa sababu tunajua Mungu ameumba mbingu na nini, so kuna wakati mbingu hakuna, so alikuwa wapi?
Ndugu yangu, unajijibia wenyewe kwa sababu kuna maandishi ulisema ukasema aliumba nchi na mbingu na ardhi. Hilo swali bado linakuja kwako.
Ziliumbwa kwa wakati mmoja hizo.
Ziliumbwa kwa wakati mmoja.
Sasa kabla ya kuziumba,
Alikuwa wapi? Na wewe umeniambia Mungu wenu yuko mbinguni.
So wewe ndio ulijibu swali la kwanza ukasema Mungu yu mbinguni.
Mimi nilikwambia Mwenyezi Mungu yuko katika arshi yake. Mchungaji, mbona hausikizi?
So arshi,
Arshi haiko mbinguni, nilikuambia iko above the sky, iko juu.
nani aliyeumba arshi? Nani aliyeumba arshi?
Arshi ya Mwenyezi Mungu yeye ndiye anajua.
Yeye ndiye anajua, hujui.
Mimi sina habari.
Kwa hivyo kuna uwezekano mtu alimuumbia.
Mimi sina habari. Anaishi katika arshi yake.
So sasa mimi pia sina habari kabla aumbe mbingu na dunia alikuwa wapi?
Oh, una habari eh?
Sina habari kama wewe.
Aya, sasa mchungaji, hakuna swali ya pili, nataka tumalize hii.
Sasa swali la pili.
Hapa Musa ameambiwa waelekeze nyuso zao, alafu ameambiwa waende. Isaya kuna kitu anaguza ni wapi? 2:2 Isaya.
hichi kitabu kinafundisha Uislamu hichi.
Najua hata sitaki kumpeleka nyakati, bingu na bingu hazimtoshi Mwenyezi Mungu.
Hata usifike huko.
Wala sitaki nimpeleke kwa maana nimeona mchungaji mchanga pia. Pole pole.
Msimkandamize sana. Inasema, na itakuwa katika siku za mwisho.
2:2 Isaya, na dada anaongea sana. Nikimaliza na mchungaji dada nakukaribisha. So usiwe na wasiwasi dada. Usiwe na wasiwasi, tulia tu, pressure ishuke. Sije ukashikwa na pressure hapa na sukari ikaharibika.
Sasa mchungaji, unajua huyu ni mchungaji. Wacha mchungaji atulie. Usije ukampatia mchungaji pressure. 2:2 Isaya. 2:2 Isaya.
2:2 Isaya kwa ile kuandika inasema,
Nataka mtulie msikize hii andiko la 2:2 Isaya. 2:2 Isaya inasemaje?
na itakuwa katika siku za mwisho,
Na itakuwa katika siku za mwisho.
mlima wa nyumba ya Bwana
Sikiza, mlima wa nyumba ya Bwana
utawekwa imara juu ya milima,
utawekwa ni imara juu ya milima,
nao utainuliwa juu ya vilima,
nao utainuliwa juu ya vilima.
na mataifa yote
Kenya, Tanzania, Uganda, mataifa yote
watauendea makundi makundi.
Asante sana. Si unaonanga wakati wa Dhuruhijja watu wanatoka kundi la Kenya, kundi la Tanzania na kundi la Ethiopia, wanauendea mlima wa nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu tunaambiwaje? Tunaambiwa ni Al-Kaaba. Sasa hii Isaya anasema watu watauendea mlima wa Mungu makundi makundi. Ni wapi hapo Wakristo wanaendanga kwa nyumba ya Mungu makundi makundi? Kabila zote duniani wanapatana wapi duniani Wakristo?
Wakristo wanapatikana katika hekalu lake.
Iko nchi gani? Ndio tuone kundi la Kenya lilitoka mwaka gani na kundi la Uganda lilitoka mwaka gani, kwa sababu tumeambiwa mataifa yote watauendea makundi makundi. Kundi la Kenya, kundi la taifa hii ingine, wanauendea mlima wa nyumba ya Bwana. Iko nchi gani ambao Wakristo wanaendanga kila mwaka?
So walisema tuende kila mwaka katika nchi yake, sio tupatane
2:2 Isaya. Rudia pole pole ajue.
Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo.
Hey. Asante. Teremka. Hey. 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 So watakuwa kwa Mungu wa Yakobo, kabisa Mungu.
nyumbani kwa nani? Kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana
So wanaitana wanasema njooni twende kwa nyumba ya nani?
ya Bwana,
Makundi makundi, mataifa yo.
mataifa yote.
Wapi Wakristo wanaitana dunia nzima, wanaenda kwa nyumba ya Mungu. Waislamu tunaitana dunia yote, tunaenda Maka, ndio nyumba ya Mungu. Qur'ani 3:96. Tukiitana wote tunaenda kwa nyumba ya Mungu. Sasa wapi hii Isaya anasema ambao Wakristo tutasikia kundi la Kenya, kundi la Uganda wameitana, wameshikana, wameenda katika nyumba ya Mungu. Sisi tunaambiwa nyumba iliyowekwa ya kwanza kwa ajili ya watu ni gani?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka, yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote.
Hey. Hey. Asante. So sisi tunaambiwa nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka, tena yenye baraka. Ndio tunaenda pale ambayo Nabii Ibrahimu alayhi salam ameifanyia dua. Sasa nyinyi wa Kristo, hii Isaya 2:2 kama inawahusu, huwa mnaitana mnaenda wapi na nchi gani, mataifa yote?
So umeuliza swali kulingana venye wewe unaelewa kwa mambo ya kikawaida, but mimi nafafanua kulingana na mambo ya kiroho, kwa sababu Biblia ni mambo ya kiroho.
Sijaelewa kikawaida. Ngoja kwanza. So saa hii wakati imefika hapo, imebadilika, imekuwa ni Biblia ni mambo ya kiroho.
Biblia huwezi kwa mambo ya kwa sababu
So Biblia siwezi elewa. So huyo Mungu ni mbaguzi, analeta kitabu ambacho hakiwezi eleweka na watu wengine, kinaweza eleweka na watu wachache. Sasa ndio nikahama nikaenda kwa Uislamu, kwa sababu Uislamu mtu yoyote anaweza kuelewa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha Mungu na Mungu anahitaji umuelewe. Hawezi leta kitabu kinaeleweka na few people, wawe wanakoni wengine. Ati wewe huwezi ongea na Mungu mpaka upite kwa mchungaji. Hiyo ni conship.
Sasa manabii walikuja kwa hao wenyewe.
Sasa ati wewe huwezi elewa Biblia vyenye mchungaji ananiambia ati mpaka uwe na roho, na ukimuuliza hiyo roho ni yeye peke yake ako na roho, maanake wafuasi hawana roho.
Niko na swali ndugu yangu. Niko na swali ndugu yangu.
Kabla hujauliza swali lingine.
Hiyo hiyo tu yenye unauliza. Yesu, wewe unasema Wakristo ni con men.
Mimi sijasema Wakristo ni koni. Usi. Unaona vyenye wachungaji wao wanatwist maneno.
Ama umesema wanakoni wengine, ama umesema rudia, rudia, rudia statement yako.
Ngoja, mimi nimerudia statement yangu vizuri na usiwe na wasiwasi.
Unasema
Mchungaji nilipomuuliza ameniambia Biblia huwezi kuelewa kwa sababu hauna roho. Nikamwambia hii ndio kasumba inayotumika na baadhi ya wachungaji kuwakoni wafuasi wao.
kuwakoni.
Ni kuwakoni, wanawatulia.
Unamaanisha ni con men.
Wanawaambia nyinyi, wewe Mkristo wa kawaida huwezi ongea na Mungu mpaka ulete fungu la 10, uletee mchungaji ndio mchungaji aongee na Mungu, kwa sababu yeye mchungaji ndio ako na roho, kwa sababu wewe mfuasi huna. Hiyo ndio kasumba mnatumia na ni makosa. Kila mtu anaongea na Mungu, usiwahi danganywa tuongei na Mungu, kwani wewe ni wa shetani? Kila mtu ameumbwa na Mungu na kila mtu akiomba Mungu, Mungu anamsikia. Wacha kuweka broker katikati. Omba Mungu direct.
Tujakata.
Ati lazima uletee mchungaji sadaka ndio akuombee kwa Mungu. Kwani wewe ukiomba maombi yako hayawezi fika? Kwani wewe Mungu ni mbaguzi wa aina gani? Hii kasumba wachungaji wametumia kwa muda mrefu kuwakoni wafuasi. Ati wewe ati tena wachungaji wanasema ati wanakubariki. Mchungaji hawezi kukubariki. Anayekubariki ni mzazi wako. Sidanganywe na mtu. Mzazi wako ndiye anakubariki, mchungaji ndiye anatoboa ukweli, ndio hivyo.
Yeah.
Kama unataka baraka enda kwa mamako na babako. Oh, nakuja kubarikiwa na mchungaji wapi hapa? Poleni, ndio ukweli mimi nawaambia. Kama unataka baraka kwenda kwa wazazi wako, baraka tunaambiwa zinaanza kwa wazazi, na kama utamkosea mzazi wako, hata Mungu huwezi kumwabudu wewe. Mzazi wako amekubeba ukiwa mtoto mdogo anakuninia, alafu mchungaji anakuja, alafu mchungaji anakuambia ati mamako anakuroga. Ati wewe unajua nani anakuroga? Ni mamako. Kumbe anataka kukata ile lineage, usiwe na communication na wazazi wako, ndio aweze kukukamua vizuri, kuvuna kutoka kwako.
Ndugu yangu, niko na swali.
Atilete sadaka ya kuharibu madhabahu.
Niko na swali.
Sio madhabahu uchukue nyundo uende uharibu.
Ukimaliza hiyo muda, ukimaliza ile muda umechukua, naomba pia unipe hiyo muda.
Sasa wewe fanya hivi. Muda sikupi hiyo kwa sababu umefanya nipate mori kuniambia siwezi elewa Biblia, sina roho.
Kwa kama unapanda mori,
Na hiyo kasumba ndio huwa inatumika na watu wa kukoni watu.
kama unapanda mori haujatoshea, kwa sababu hiyo unayoongea mimi huwa sifanyi na sijapanda mori.
Asante, tupatie goja goja.
Ile inamaanisha hujatoshea kiwango ya kuanza ku reason together na watu wengine wa vitu vya dunia.
Goja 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 kidogo kwa sababu nimeona kwa sababu unataka kunikoni.
Ustahili kupandishwa mori na vitu lazima. Hiyo ndio maana umeniita.
Hiyo ni mambo ya conning. Unataka kuniambia ati siwezi elewa Biblia na imeandikwa na Kiswahili, ati ikisema niende, ati wewe huwezi kuelewa kuenda ni nini na Kiswahili, wakati mzazi wangu amenipeleka mpaka nikasoma.
Hao watu wenye roho vipi?
Sasa akasema ati lazima uwe na roho ati ndio uelewe. Sasa wewe uko na roho wewe?
Kuulize swali.
Wewe uko na roho kwanza?
We, mimi ushaiona nikiitisha pesa mali?
Mimi sijasema unaitisha, wewe una roho?
Na kwa nini unazungumzia pesa na unazungumza na mimi au zungumzi na wachungaji wengine?
Hajasema wewe.
Mimi sijasema wewe, nimesema baadhi na nimerekodi.
Hata
Mbona kaka, sijataja mtu. Nimesema baadhi na Wakristo ni washahidi, ndio hivyo inakuanga.
na
Hakuna mambo ya kwenda chenga mchungaji. Hii inajulikana.
niko na swali.
Lete swali kwanza uko na roho wewe?
Niko na swali.
Wewe uko na roho?
Niko na roho.
Wewe uko na roho eh?
Ndio.
Ngojeni kidogo mchungaji, ngoja mchungaji anasema ako na roho.
Na nataka
Uko na roho?
ndio.
Asante. Na roho tunavyojua roho ni mtu ni kitu kinakuambia mambo ya siri, si ni kweli?
Ndio.
Asante. Hivi nimesimama hivi niko na pesa ngapi?
So huwezi lazimisha roho kukuambia kitu nataka.
Si roho naona.
Roho mwenyewe anataka.
Sijalazimisha, nimeuliza ili nijue kama uko na ule roho. Si unataka kujua kama iko, kuconfirm. Sasa wewe ukiniambia ni polisi, nataka unipatie ID ndio nijue kama wewe ni polisi. Wewe ukiniambia uko na roho, maanake roho anaona mambo yaliyofichika. Sawa? So nataka kukagua kama uko na hiyo roho, tusidanganyane. Sasa confirm.
Unaona ndugu zangu, kuna kitu mtakuja kuelewa. Kuna kitu mtataka kuelewa.
Sawa, hakuna shida.
Ubishi wa ndugu yangu analeta ubishi ndio nichoke, nitoke mahali hapa, alete watoto wachanga kwa neno, kwa sababu muda anayochukua kujieleza na kutusi si muda ambao anaweza nipa mimi nijieleze.
Sina objection.
Hii ubishi ni wale ambao watoto wadogo wasioelewa neno.
So naomba uniruhusu, na wewe uniruhusu unaponipa dakika moja, unipe dakika moja nijieleze.
Asante sana. Goja kidogo, goja kidogo, goja kidogo. Goja goja kidogo, goja kidogo, goja kidogo. Goja kidogo mchungaji.
Na usipandishe moli kwa sababu siko kio kiwango.
Wala hata sipandishi. Goja goja kidogo mchungaji. Haya. Wewe ulisema umepeana nafasi. Wewe tena usianze kutusumbua. Umesema umepeana nafasi. Sasa mchungaji akija hapa usinini. Sisi tunapouliza, tunauliza ili tujue. Wewe umesema una roho, eh? Hapa watu wote, hebu nitajie watu wawili ambao wako na roho, kwa sababu pia wewe unaweza wagundua wale wako na roho.
Acha nikujibu kwa swali, kwa sababu hata kuna mahali Yesu alikuwa anaulizwa maswali, wanasema tengeneza mkate, anakataa kutengeneza mkate. Si lazima nikujibu jinsi wewe unataka. Najibu kulingana venye Mungu anaruhusu. Maneno ninayoongea inatoka katika kichwa, tumbo ama wapi?
Sijajua kwa sababu maneno unayoongea inaweza kuwa umesoma.
Maneno yenye mimi naongea imeandikwa wapi? Katika kifua, kichwa, tumbo, miguu ama wapi?
Simeandikwa katika kitabu, tunasoma kwa kitabu.
Yenye mimi naongea nikitamka saa hii, hata nikisema huyu ni mtoto, hii maneno imetoka wapi?
Inatoka kwa si kwa akili tu ama si inatoka kwa kichwa, kwa akili.
Mdomoni.
Wasomi wanasema inatoka mdomoni.
Yametoka mdomoni.
Sasa wasomi walijuaje na sio waungu wale?
Ndio wewe ndio nimeuliza wewe.
Sijajua wanasema inatoka wapi.
Haujielewi hata mimi nikiongea maneno inatoka wapi?
Nitajua, naona inatoka kwa mdomo.
Ndio maana kwa mdomo.
Alafu mchungaji, tusibuy time, time pia inakimbia.
Hatununua wakati nilikuwa nakujibu.
Aya, wewe nilikuwa nataka
Ndio maana nilikwambia hauwezi elewa mambo ya rohoni.
asanti. Siwezi elewa.
Sasa uridhike.
Wacha niulize Biblia, mtu mwenye roho ambao mimi siwezi elewa, huyu mtu mwenye roho ako namna gani? Kwa sababu nimetaka anithibitishie, hajatupatia. 9:7 Hosea. Hosea anasema
Oh, siku za kupatilishwa zimekuja,
siku za kupatilishwa zimekuja.
siku za kulipa zimefika. Israeli atayajua hayo. Huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho
Ukisikia mtu anasema yeye yuko na roho, huyo mtu rudia vizuri, huyo mtu
ana wazimu, ana wazimu.
Endelea. Endelea. Endelea.
ni Hosea 9:7. Tunaangalia mtu akija akakwambia ana roho, tunaambiwa huyu mtu ana wazimu.
Tupe Luka.
Sio mimi nimeandika, ndio nikataka kudhibitisha, kwa sababu kila mtu akikwambia na roho, utajuaje ana roho? Tunaambiwa zijaribuni hizo roho, ndio utajua kama zimetokana na Mungu. Kwa mfano, kuna mwingine ametuambia ana roho, alisema dunia inaisha tarehe 2. Saa hii tarehe 10 na ngapi? Haijaisha. Na alituambia ana roho ule pia. Sasa hii mambo ya kuambia watu nina roho, nina roho, lazima tuyakague vizuri. Sasa karibu kaka.
So swali ya mwisho.
Nafasi ya kwako. Wacha kwanza akuje.
Swali ya mwisho.
Akimaliza ni wewe. Asante, wacha sasa tumsikize.
Kwa hivyo mimi umeridhika na mimi?
Nimeridhika, wacha tumsikize kaka. Nayo manake naona anafurahi sana. Unajua nimeona anasema ulimfungia sana.
Mabishano ameifanya kidogo nitoroke.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Sisi hatuwezi kuacha kazi yetu nyumbani tukaja kubishana. Hiyo hatuwezi fanya. Mimi ni mtu nafanya kazi yangu. Tena Qur'ani imekataza mambo ya kubishana. 16 126 Qur'an. Kwa 46, 29 46 Qur'an, Suratu Ankabut. Suratu Ankabut 29 46 Qur'an.
29 49.
29 46 Suratu Ankabut. Wanasema kubishana, hiyo tumekatazwa na Mungu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu.
Katika Uislamu ukibishana mambo ya Mungu unapata dhambi, na ndio mimi sibishani. Mimi chenye nafanya, mimi ni mtu very genuine. Huwezi kuja uniambie nina roho, roho anasema unipatie 10,000 nikutolee nikupe, hakuna. Lazima nijiulize, mbona huyu roho anataka tu pesa? Mbona lazima nijiulize ma question, ndio nikapelekwa shule nikasoma. Na Mungu hapendi wajinga. Lau watu wa Shakahola wangepitia watu kama sisi, wallahi hawangeenda kufa na hiyo ujinga. Ati wanaambiwa ati wafunge, ati wakufe wakamuone Yesu. Nani aliyesema hivyo? Na wakakufa. Polisi wamepata shida kwenda kuwafukua huko. Saa hii tuko na Shakahola part 2. Kwa nini? Kwa ujinga anaambiwa ati Yesu roho anasema ufunge, na wakafunga, makosa.
Wewe umesema hauna muda, tumpe muda ajiongelee pia. Umesema hauna muda.
Sijui kama ukweli, mimi najua wachungaji wanahofia.
Pea ndugu yangu muda,
Sasa goja, yeye ni mtu mzima huyu. Kwanza ulimwambia akupe nafasi akakupa, wala hakuongea ukiongea. Na sasa wewe sasa unamsaidiaje na hahitaji msaada?
ndio maana namsaidia.
Si uache yeye aongee.
Hivi mchungaji hajaitisha msaada, amekuja kakangu akaniambia, akaniambia kakangu tena vizuri na humble way, akaniambia yeye alikuwa amehepa kwa ajili ya ubishano. Nikamwambia hatubishani, sisi lazima tuwe reasonable, na nikamweleza kwa nini tunakuwa reasonable na kwa nini tunauliza maswali. Lau watu wa Shakahola wangeuliza maswali leo hawangepotea namna hivyo. Injika swali yako, nafasi ya kwako.
Kwa majina naitwa Joseph. Mimi ni Mkristo na wala mimi si pasta wala nabii, lakini nimeokoka. Mimi ni Mkristo, ndio, nimeokoka.
Umeokoka? Uliza swali, lakini ya kuokoka nitarudi baadaye.
Sikuwa na swali, kuna jambo nilikuwa nataka kuzungumzia.
Una swali?
Kuna jambo nilikuwa nataka kuongelesha hapa, kuzungumzia hapa.
Tulikuwa tunataka time ya swali. Kama una swali, wacha tupate wenye swali.
Oh, dada.
Maanake hiyo itakuwa ni maono.
Haya,
Uko na swali? Kama ama nirudi ya kuokoka?
manake
Mimi nataka swali, maanake nilikuwa nataka nijue, ndio nikakwambia sisi ni reasonable. Ukisema umeokoka na umesema una swali nataka kuongea, hiyo ni maoni na maoni tutachukua time. Nataka nijue hii unaposema umeokoka, nini maana ya kuokoka? Uelezee watu wajue kuokoka ni nini. Sio unasema nimeokoka, ni nini hii kuokoka, ili tujue kama mimi nimeokoka ama huyu mwingine ameokoka ni nini, kwa sababu sisi tunavyofunzwa Waislamu kuokoka ni tofauti na hivyo unavyozungumza. Kuokoka nini?
maana ya kuokoka inamaanisha hivi. Maana ya kuokoka inamaanisha hivi. Kwanza, ujitambue wewe kuwa sio kitu mbele za Mwenyezi Mungu. Alafu pili, utubu dhambi zako na uliamini jina la Yesu katika kubatizwa kwenye maji mengi. Hiyo ndio maana ya kuokoka. Maana katika Marko 16:15 inasema kila
Wacha tuisome 16 10. Kuna haja uone. Mbona wino upo? Soma tu.
Tusiandikie mate. Wino upo.
Alafu ndio tueleze vizuri. Sawa.
15
Kuna mchungaji dada yetu hapa, dakika moja tu tatuongeza.
16:15. Soma 16:15.
Anasema 16:15.
16:15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa.
Hivyo basi kuokoka ni kubatizwa katika maji mengi kwa kuliamini jina la Yesu baada ya kuwa umetubu dhambi zako. Hapo unapata kuokoka. Hiyo ndio maana ya kuokoka.
Ngoja kwa hapa kabla hujaenda sana.
Alafu baada ya hapo katika kule kutubu na kuungama dhambi za kila siku, yale machovu katika kumwongelesha mtu vibaya, umeiba kazini ama umetenda vibaya, unaenda unatubu, Mwenyezi Mungu anakutumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Maana yasemekana hivi, maana baada ya Yesu ametoka majini katika kubatizwa, Roho Mtakatifu alishuka juu yake kwa njia ya njiwa. Na pia imeandikwa wanafunzi wake walikaa pamoja naye hadi kufa kwake. Lakini baada amekufa na amerudi, akawaambia ninaenda kuwatumia msaidizi. Na katika Matendo ya Mitume 2, Matendo ya Mitume 2, maandiko yanasema kwamba walipokuwa katika Pentekoste,
Mbili ngapi tusome? Iko tu hapa. 2:1.
sio 2:1,
Ni 2:1.
Mbili ngapi?
ni 2, hebu anzia
Ni 2:1.
2:1.
2:2.
Ni 2:1, 2:2 kwenda hivi.
Nataka kuzungumza walipokuwa katika Pentekoste wakiabudu katika kile chumba, Roho Mungu aliwashushia Roho Mtakatifu kama upepo uliovuma, kisha ndimi za moto zikatua katika kichwa cha kila mmoja, na wakajazwa Roho Mtakatifu, wengine wakaanza kuongea katika ndimi. Kwa hivyo walipotumiwa msaidizi, walitumiwa baada ya Yesu amekufa, amefuka na ameenda mbinguni. Lakini utaangalia kipindi chote chenye wanafunzi wake wamekaa na Yesu hii miaka yote, hawakuwa na Roho Mtakatifu, hawakuwa wamejazwa Roho Mtakatifu, lakini walikuwa wanafanya miujiza kwa jina la Yesu na mambo yanafanyika. Kwa hivyo kuna jambo moja nataka kuzungumza kwamba kuokoka ni kuliamini jina la Yesu, kubatizwa katika maji mengi na kuendelea kuungama dhambi zako za kila siku unapotenda mabaya hapa duniani.
Ngoja kwanza. Umeokoka na bado unatenda dhambi, si ndio?
Imeandikwa hakuna mkamilifu.
Asante. So
Kwa hivyo kumaanisha kwa kila uendapo unakutana na mambo ambayo yanakupunguza imani.
asante. So wakati nakupunguza maanake uokovu unaondo.
Unapokutana na mambo ambayo yanapunguza imani kama majaribu, Unapokuwa umepunguka katika kiwango cha imani, unaporudi katika toba, unakuta unaporudi katika
Kabla hujarudi sasa. Kabla hujarudi saa hiyo uko kwa ile madhambi
tuseme kwa mfano umeokoka na uko kazini
na ukaiba. Sasa wakati ulikuwa unaiba,
kwa mfano na imeandikwa kila muonaye mwanamke amtamani amefanya nini? Uzinzi. Tuseme mimi ni kijana barobaro mdogo sijaoa, hisia zangu za ndoa ziko nini? Ziko juu katika kutamani tamani, unaona? Maana haya macho haya, hakuna ambaye amefika perfection ile ambaye kabisa anaweza sema kwamba mimi sitendi dhambi. Awe mwokovu awe asiye mwokovu, kuna dhambi moja ama nyingine ambayo unatenda ambayo inakupata tu umepata umekuwa off guard. Kwa hivyo dhambi ndogo ndogo kama hizo ndizo tunazotubia, tunaambia Mwenyezi Mungu kwamba tusamehe tu kwa yale ambayo tumekosea.
kuna mahali unaniruka, kuna mahali unaniruka.
Yeah.
Nauliza hivi, wakati umeiba na we umeokoka, ile wokovu inaondoka? Kwa sababu mimi ninavyojua kuokoka, tulia, venye mimi najua kuokoka, unieleze kama sielewi.
Wokovu wa wokovu.
Najua ukiokoka maana yake wewe ni pure, haufai kuwa na dhambi kwa sababu wewe umeokoka. Mimi najua kuokoka, unaokolewa kutokana na jambo baya, unaingia kwa jambo nzuri.
Hapana, umekosea, umekosea.
Tulia katika ngoja ndio nataka unijibu, ngoja nimalize.
Nakujibu, nakujibu.
Tunapo gari inapoanguka tunasema wameokoka watu wangapi? Watatu, wawili. Kwa nini hawakufa?
Nataka kukukosoa.
Kwa nini wameokoka na ile shida?
Nakukosoa.
Tulia, nataka unikosoe na maandiko katika Biblia.
Nakukosoa.
Kuokoka ni hapa duniani ama ni siku ya mwisho?
Kuokoka ni hapa duniani.
Petro wa kwanza 1:5.
Umetupiga kichwa Kiswahili hapo.
Pole pole tujue. Petro wa kwanza 1:5. Wala sio mimi, tusikie Biblia inasema kuokoka ni siku gani?
Petro
1:5.
inasema, mwalimu wangu, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Pole pole. Kumbe hapa tunalindwa na nguvu za Mungu tena kwa njia ya imani.
kwa njia ya imani,
Ndio unasikia mtu akisema niko na imani hii na hii. Tunalindwa na nguvu za Mungu.
hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Ala, kumbe wokovu unafunuliwa wakati wa
Lakini uko sawa, uko sawa.
hiyo, lakini ndio utaleta makanisa, sio mimi. Biblia inatuambia wokovu.
Wokovu unaozungumziwa hapa ni ule ambao Yesu atarudi mawinguni kuwalaki waliokufa katika yeye.
Ngoja, kwani wokovu uko mara ngapi?
Huko mara mbili. Kuna wokovu ambao utakuja katika unyakuzi, kisha wale waliolala mavumbini katika yeye, katika imani ya kweli, watafufuka katika kumlaki Bwana. Huo ndio wokovu unaozungumziwa hapa.
Ngoja kidogo. Wanafunzi wa Yesu, ngoja twende polepole.
Maana
Wanafunzi wa Yesu walikuwa wameokoka?
walikuwa wameokoka.
Tupatie andiko mahali wanafunzi wa Yesu walikuwa wameokoka.
Nataka niseme kitu kimoja.
Nataka maandiko, wanafunzi wa Yesu walikuwa wameokoka, ili tujifunze kutoka kwao.
Sio lazima nikariri Biblia yote ndio nikueleze ninachokielewa, maana lakini nitasema kwamba imeandikwa wale wanafunzi wa Yesu walipokuja wakati Yohana alipokuwa akibatiza, aliwabatiza pia, na bado
Sasa toa hilo la wokovu.
Sijauliza hii.
amebatizwa, na bado amebatizwa, waliokoka. Lakini utaangalia Petero,
So walikuwa wameokoka?
Yesu akimkemea Petero akimwambia, ewe shetani kaa nyuma yangu, na Petero alikuwa ameokoka. Na alikuwa ameokoka, lakini akijaribiwa katika mwenendo huu wa imani akamwambia Yesu kwamba e Bwana, epuka hichi kikombe.
So Petro alikuwa ameokoka. Tuulize Yesu. Una andiko?
Akamwambia na Petero na Yesu akamwambia, ewe shetani kaa nyuma yangu, maana huna nia ya mapenzi ya Mungu ndani mwako.
Asante sana.
Kumaanisha
Una andiko Petro alikuwa ameokoka? Maanake angalia, tutaki kuandika na mdomo.
kuokoka
Kuna andiko inasema Petro alikuwa ameokoka, kwa sababu mimi nilitafuta Biblia nzima nilikosa. Andiko moja ikipatikana Petro alikuwa ameokoka, mimi nitakuwa muongo. Nipatie.
imeandikwa kila atakayebatizwa kwa jina lake ataokoka.
Wapi?
Na Petero wanafunzi wake kabla wamfuate walibatizwa kwa maji na Yohana.
Aya, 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 aya. Wacha tuulize Yesu hii mambo ya kuokoka. 19:23. Unajua hatutolei mahali Petro alikuwa ameokoka. Mimi ningepata ningeonekana muongo. Wale hawajaokoka. Kuokoka ni siku ya mwisho. Unaokolewa kutokuingizwa moto wa Jehanamu, unaingizwa paradise. Ndio utasema mimi nimeokoka, lakini wewe duniani wewe ni mtenda dhambi kama wengine. Utasemaje umeokoka kujifanya special na wengine? Wewe ni watu wanadamu wa kawaida. Ile kitu tunafanya jitihada. Sikiza inasemaje?
Inasema, natazama, Yesu akawaambia wanafunzi wake, amina waambieni ya kwamba Itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
19:23 kitabu. Asante.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Asante. Asante.
Wanafunzi walipoyasikia haya walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wakasemaje? Ala, kumbe wanafunzi waliuliza Yesu, we Yesu, nani anayeweza kuokoka? Hawakuuliza mtu mwingine. Sikiza majibu ya Yesu.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Ala, kumbe Yesu anawaambia kwa wanadamu kusema wameokoka haiwezekani.
Alisema hivyo kumaanisha katika mwili wa nyama na damu.
Kwani wewe uko na mwili wa nini wewe? Uko na mwili wa chuma wewe?
Mbona
Acha tupatane kesho.
katika akili ya kibinadamu, katika akili ya kibinadamu,
Hakuna shida. Hakuna shida. Hakuna shida. Angalia, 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 hakuna shida. Tunaenda kusali, lakini umenifurahisha ati katika mwili wa nyama na damu haiwezekani. Na yeye yuko na damu na nyama.
Na kitu nataka nikuambie kitu, kuna jambo ndio.
Hakuna shida. Kesho utapatikana, kesho utapatikana. Asante. Njoo kesho mapema kwa sababu tunaenda kusali. Wacha tumsalimie tu dada. Hata hatutaweza karibu hapa. Umekaa sana hapa dada. Hebu karibu tukusalimie kwa sababu tunachelewa kwenda kusali na lazima tuende kusali. Kesho ukuje mapema. Tunafundishana, wala hatutukani mtu, na tunataka kufungua watu vichwa. Na kesho nataka hata ule mchungaji ameenda aje anieleze wapi wachungaji waliambiwa wao wanakula sadaka. Sadaka haifai kukuliwa na wachungaji. Hiyo nataka kesho hapa watu wanieleze.
Wachungaji wafanye kazi.
Wafanye kazi. Kesho hiyo naitaka hapa mnieleze. Maanake hawa watu wanaumia sana. Kila mwisho wa mwezi fungu la 10 na hakuna mahali imeandikwa, wanaumiza watoto wenyewe. Mimi wananiita Salim, wanakuitaje dada?
Mimi naitwa Gladys.
Gladys, Muislamu Mkristo?
Mimi ni mtu wa Sabato.
Msabato. Asante sana. SDA.
Swali nilikuwa na swali moja peke yake.
Mmoja peke yake.
Kesho ndio mimi nitatangulia niulize maswali.
Hakuna, uliza hiyo moja tu.
Mimi nauliza wachungaji. Mnataka mniambie, mimi wakati nilikuwa mtoto nasikia Waislamu wanaabudu siku ya Friday. Na mniambie kwa Biblia inaandikwa wapi? Ndio swali niko nayo.
Kuabudu siku ya Friday.
Friday, yeah.
Asante. Katika Biblia haijaandikwa mahali watu waabudu siku ya Friday, lakini Biblia imeandika watu waabudu kila siku. Ndio unaona Waislamu wanaabudu kila siku, hawaabudu siku ya Friday peke yake. Luka 18:1 tunaabudu kila siku. Leo ni Wednesday, tunaenda msikitini kila siku mara 5 kwa siku, 18:1. Alafu dadangu, nyinyi wa Sabato watu wazuri sana, kwa sababu nimeona mchungaji anasema ana roho, na nyinyi wa Sabato sijui kama mnaamini hawa wachungaji wana roho.
Sisi hatuna roho.
Asante sana. Si unaona wakanisa wengine wamekataa hizo roho, na ndio niliwaambia hiyo roho ni ya uongo, haiwezi kukueleza ukweli. Wasabato hawaamini kuna hizo roho. Manake ukiona tu mtu unamuuliza maswali akifika mahali akwambie huwezi elewa hii ni mambo ya kiroho. Ati ninaosha nyota. Wewe hiyo nyota uliona na macho ukaona ndio ioshwe?
Tena mchungaji, hatuna roho. Kitu kinatupea msita kuelekea watu kanisani ni Biblia.
Asante, umesikia sasa. Sasa tusingekuja watu wengi wangedanganywa ati yule mchungaji ana roho. Sikiza inasema
Tena
Unasema gani?
roho anayozungumzia sio ile roho kila mtu ako nayo, ati ana roho ya kuona mambo yako ya kesho na kesho kutwa, na anaosha nyota. Sijui nyota ilipata uchafu gani.
18:1
Luka 18:1. Tumalizie na hiyo twende tukasali.
akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Kila siku ni siku ya kuomba Mungu na fanya ibada. Kwa nini? Kesho haujui kama utakuwa. Leo ukiamka muabudu Mwenyezi Mungu. Sisi tunaabudu mara 5 kwa siku. Dadangu wewe ni mtu mzuri, kuja kesho mapema.
Kesho nitakuja.
Kesho inshallah ukuje mapema. Tunaulizana in a humble way, kufundishana. Wewe usingesema hakuna hiyo mambo ya roho. Hii mambo anasema roho pokea, tunatoa in the name of Jesus. Wasabato hawaamini hiyo na ni Wakristo wenzenu.
Sawa, kesho nitakuja.
Sasa na sisemi ako hapa, yuko mbali.
Kesho nitakuja. Kesho nitakuja niwaulize.
Kesho weka mhoro, usiulize saa hii, utauliza kesho.
Wacha niweke siulize.
Haya sasa.
Kesho nitauliza niwaelekeshe siku hiyo yote mnaabudu, lakini kuna siku Mungu aliweka unaabudu.
Asante, karibu mapema.
Karibu mapema.
Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesho mapema.
Wa alaikum.